Waheshimiwa au ndugu walimu na watumishi wote wa shule hapa, ndugu wazazi na walezi wote wa wanafunzi wanaohitimu leo na wanafunzi mlioko hapa, ndugu viongozi wa dini, serikali na vyama, na ndugu wanafunzi wanaohitimu na wengine wote. Kwanza napenda kujiunga na mkuu wa shule kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa kutujalia kujumuika pamoja katika kusherehekea mafanikio ya wanafunzi wa kidato cha sita ambao ni sababu ya mkusanyiko wetu wa siku hii ya leo. Pili, ninashukuru sana kwa heshima niliyotunukiwa ya kuombwa kuwa mgeni rasmi wa mahafali haya. Pamoja na kutathmini sana heshima hii niliyopewa, binafsi ninajisikia, ninafahamu mimi sio mgeni wa shule hii. Tangu mwanzo nimefahamu na kuelewa madhumuni na malengo ya shirika la masista wa shirika wa bibi yetu wa Kilimanjaro ya kuanzisha shule hii ya wasichana ya Henry Gogarty. Pili, sehemu kubwa ya maisha yangu nimejihusisha na taaluma ya kuendeleza elimu ya maarifa, yaani ya ukombozi. Nitaeleza baadaye na maana gani kusema kwamba elimu ya ukombozi. Nimebahatika kuhusishwa tangu mwanzo na uongozi wa shule hii kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya shule, jambo ambalo nimeona ni la heshima kubwa sana kwangu. Kwa sababu nilizoorodhesha hapo juu, nilishangaa nilipoombwa na mwalimu mkuu wa shule kuwa mgeni rasmi katika mahafala haya ya leo. Mimi ni mdau mkubwa kama walivyo walimu wa shule hii, kama walivyo wanafunzi wanaohitimu, wanafunzi walioko hapa, kama ilivyo kwa wazazi wa shule hii, na ninajivunia sana mafanikio yake mpaka leo. Kwa kipindi hiki nilichojihusisha na uongozi wa shule hii, nimefurahia sana na nimetiwa moyo na mambo kadhaa, miongoni mwake yakiwa ni commitment na support kubwa inayotolewa na meneja wa shule hii. Na pili, uwezo, bidii na commitment ya wakuu wa shule ambao wameteuliwa kuongoza shule hii tangu mwanzo mpaka leo hii. Pia na uwezo na bidii pamoja na commitment ya walimu na wafanyakazi wote. Pia support ya wazazi na walezi wa shule hii na of course watoto wao wanaokuja hapa. Pia kitu ambacho kimenifurahisha na ninajivunia sana ni commitment na support ya wajumbe wote wa bodi katika kuendeleza shughuli zote za shule hii. Na muhimu kuliko vingine vyote pia ni bidii pamoja na performance ya wanafunzi wanaohitimu hapa. Tangu mwanzo tulipoanza na wanafunzi pungufu ya 200, sasa ni zaidi ya 1000. Tumekuta kwamba maendeleo yamekuwa performance ya wanafunzi imekuwa ikikua kila wakati. Kwa hiyo sisi wadai ambao si wanafunzi, pride kubwa, majivuno makubwa tulionayo ni matokeo yenu, performance yenu. Si Ni tabia pamoja na attitude ya wanafunzi, hasa wale ambao wanahitimu hapa, na utakuta mara nyingi matakwa wanayoyatoa sio ya kuwanufaisha wao binafsi, lakini ya kuinua pia uwezo wa shule yetu hii. Ni muhimu kukumbusha kuwa shirika la masista wa Kilimanjaro limewekeza katika shule hii ili kujenga mazingira mazuri na kutoa nafasi nzuri ya kujipatia maarifa na mafanikio. Kwa hiyo madhumuni ya shule hii sio tu kwamba kufaulu mtihani. Kufaulu mtihani ni sehemu tu ya mafanikio ya shule. Kitu muhimu ambacho tunategemea ni kama shule hii imewajengea msingi mzuri wa kuweza kuendelea na maisha na mapambano ya maisha baadaye. Kwa hiyo mafanikio ya elimu sio tu kufaulu mtihani au kupata ajira. Mara nyingi sana sisi wanafunzi au wazazi tunapeleka watoto wetu shule tukidhani kwamba tunapeleka shule ili baadaye waweze kuajiriwa. Hayo si malengo ya elimu. Elimu maana yake ni kumpa mtu maarifa ya kuweza kupambana na maisha baadaye. Ndio sababu hayo masomo mnayopata kama tulivyoonyeshwa hapo awali, maana ni mambo ambayo yanawapa uwezo wa kuweza kupambana na maisha. Nitalipenda kweli kutoa pongezi zangu za pekee kwa mkuu wa shule kwa mafanikio ya kitaaluma na kwa hasa uwezo waliojipatia wa kuweza kufikia hatua hii kwa upande wa majengo, wa ujenzi wa majengo ya shule, mabweni, darasa na kadhalika. Tumeelezwa katika risala ya mkuu wa shule kwamba changamoto ya jengo ni changamoto kubwa iliyobaki ya jengo ya shule ni kuwa na jengo la utawala pamoja na maktaba, na tumeambiwa kwamba jengo hili linathaminiwa kuchukua shilingi bilioni 1.4. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa. Mpaka sasa wazazi wamejitolea sana kwenye kuchangia hatua tuliyofikia ya ujenzi hapa shule. Tumepata msaada wa kanisa na of course sister shirika la Kilimanjaro wamejitolea sana kwenye kuchangia hatua ambayo tumefikia mpaka sasa, na tunatumaini kwamba moyo huo huo ambao umeonyeshwa huko nyuma wataendelea kuonyesha huko mbele ili kuweza kukabili hii changamoto iliyotajwa na mwalimu wa shule. Upande wa wanafunzi, nimefurahi kusikia kwamba pendekezo lao kubwa ni la shule kuweza kuchangia kweli kwenye mafunzo ya study tour. Na study tour ni sehemu moja muhimu sana ya kupata maarifa ya jinsi mambo yanavyofanywa hasa kwenye sehemu ambazo yamefanyika vizuri, na pia kuongeza pia maarifa ya mambo ya dini. Kwa hiyo mimi ningalisihi pia kwamba labda wazazi ambao ndio wana jukumu kubwa sana, lakini pia na wapenzi wa kujaribu kuchangia kwenye maendeleo ya wanafunzi wao, kujaribu kuchangia kwenye kuwasaidia hasa hawa ambao wanahitimu sasa waweze kupata nafasi ya kuonea yanayofanyika mahali pengine, Lazima iwe nje ya nchi, lakini hata ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi ningaliomba labda kwa kuanzia kwa kikao cha leo, ili kuonyesha kwamba tumeridhika na utendaji wa wanafunzi ambao wanaondoka sasa, tungalijitolea kidogo mchango kidogo kwa ajili ya kusaidia wahitimu ambao bado wako hapa mpaka mwezi wa Mei, kupata nao nafasi ya kuona kwamba wamesaidiwa kuona maendeleo katika shule nyingine au mahali pengine au nchi nyingine ya karibu. Kwa upande wa kwangu kama mwenyekiti wa bodi na kwa kupata idhini ya mke wangu ambaye yuko hapa, mimi ningalianza kutoa huo mchango kwa kutoa shilingi 500,000 na ndio nilikuwa. Basi kwa hayo machache ningalipenda kumaliza hapa, lakini ningalipenda kuwaomba vijana wafahamu kwamba hii ni hatua tu ya kati ya maendeleo ya maisha, na maisha ambayo tutawahukumu ni mtakayofanya baada ya kutoka hapa. Hatutegemei kuwe ni watu wa kuzurura zurura, tunategemea kwamba mtakuwa ni mfano mzuri wa wazalisha mali na wachapakazi ili kuweza kuleta maendeleo yenu